Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Muhammad Abubakar Abu Mujahid kutoka East Africa Moonsighting. Leo ni siku ya Ijumaa mwezi wa Julai mwaka 2024, mwafiki tarehe 28 Dhulhijja. Kwa wale waliofuata Saudia itakuwa ni tarehe 29 Dhulhijja. Leo tutazungumzia mwandamo wa Muharram, lakini kabla ya hapo kwanza tuangalie tulifika vipi mwezi huu wa Dhulhijja. Tunasema huku kwetu kuna shida, tunaambiwa tufuate mwezi 11 tuangalie mwezi, lakini ikifika mwezi wa Dhulhijja tufuate mwandamo wa Saudia. Shida inatokea vipi ndugu zangu? Tarehe 28 yetu tukaambiwa siku ya pili yake itakuwa tarehe 1. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tarehe 29 ya Saudia hiyo ambao walitangaza kuwa waliona mwezi, kuna ijmaa ya wanavyuoni wa ilmul falak dunia nzima kuwa mwezi wa umri wa masaa 2.5, kwa sababu mwezi ulizaliwa asri siku hiyo jioni. Mwezi wa masaa 2.5 haiwezekani kuonekana, ni mustahil. Na tukaona kivitendo kuwa dunia nzima watu hawakuweza kuona mwezi isipokuwa mtu mmoja, Abdallah Al-Kithiri Saudia, alidai kuwa aliona mwezi, na ni jambo ambalo ni mustahil kwa ijmaa wanavyuoni. Na jambo lingine ni kuwa watu mpaka siku ya pili ya Australia pia hawakuweza kuona mwezi. Kwa hivyo watu wakaingia katika ibada ya haji kulingana na mwandamo huo, na watu wakafata mwandamo wa kule. Haiwezekani miezi 11 tufate mwezi kisha mwezi wa Dhulhijja tutie mwezi kabatini tusubiri habari za kutoka Saudia. Ndugu zangu, inaleta shida kama hizi, watu wanafata mwezi ambao hauwezi kuonekana. Jambo lingine ni kuwa Ayamul Bidh pia ikadhihirisha wazi kuwa wao walioingia katika mwezi wa Dhulhijja waliingia kimakosa. Ni kuwa tarehe 28 mwezi wa Juni, koko ndio tarehe 15 ya Dhulhijja ya Saudia. Siku hiyo mwezi ilikuwa ishapanda nusu saa nzima kabla ya jua kuzama. Yaani full moon bado itakuwa ni baada ya masaa 10. Full moon katika tarehe 16. Ayamul Bidh imekuwa sasa ni tarehe 14, 15, 16. Ndugu zangu, ni dalili ya wazi kuwa full moon haiwezekani kuwa tarehe 16 ila kuwa mumeanza kwa kufuata conjunction, kuzaliwa mwezi na sio kuonekana mwezi. Mambo hayo yako wazi ndugu zangu. Sasa tukielekea mwisho wa Dhulhijja, wale waliofuata Saudia siku ya Ijumaa hiyo tarehe 5 Julai ndio siku ambayo watakwenda kuangalia mwezi. Lakini tunasema hivi ndugu zangu, siku hiyo mwezi itakuwa magharibi haijazaliwa na mwezi itazama kabla ya jua. Kwa hivyo ni mustahil, haiwezekani mwezi kuonekana. Mwezi itazaliwa saa 7 na dakika 48 asubuhi, yani siku ya Jumamosi saa 7 na dakika 48 karibu alfajiri usiku. Na mwezi itazama saa 12 na dakika 1, jua itazama saa 12 na dakika 23, yani mwezi itazama dakika 22 kabla ya jua kuzama. Na mwezi haijazaliwa magharibi. Tunasema msitoke kuangalia mwezi siku ya Ijumaa, ni mustahil. Hakuna mwezi. Fanyeni subra, msubiri mkamilishe 30, mfuate kalenda ya Ummul Qura, kwa sababu Saudia kesho atasema mwezi haukuonekana, watakamilisha 30. Hilo jambo linajulikana. Saudia kwao tarehe itakuwa siku ya Jumapili ndio itakuwa tarehe 7, ndio itakuwa tarehe 1 kwao. Hilo jambo linajulikana. Angalieni Ummul Qura, mtajua tarehe ya Saudia. Kwa hivyo siku ya Ijumaa ndugu zangu ni mustahil, mwezi haijazaliwa nitazama dakika 22 kabla ya jua kuzama hapa Mombasa. Kwa hivyo ninamaanisha kuwa ndugu zangu mko mbele. Leo hiyo siku ya Ijumaa ni tarehe 28 ya kisawasawa, ndio maana mwezi hujazaliwa nitazama kabla ya jua. Twende tarehe 29 sasa ya kwetu sisi ambao ni tarehe 30 ya Saudia, ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 6. Nasema siku hiyo mwezi itakuwa ishazaliwa, itakuwa na umri wa masaa 12 na dakika 25 magharibi. Itakuwa iko na altitude ya degree 7 juu juu kiasi, na itakuwa elongation 9.5, illumination yake itakuwa 0.5. Kwa uchache mwezi mpaka iwe at least 1% ndio iweze kuonekana kwa macho. Hino ni 0.5, kumaanisha siku hiyo East Africa, Middle East ni mustahili watu kuona kwa macho. Inaweza kuonekana lakini ni kwa kutumia telescope ama darubini peke yake, kutumia optical aid. West Africa kuna uwezekano wa kuonekana, lakini kwanza mpaka itafutwe kwa optical aid, alafu na hali ya anga iwe safi. Sio rahisi kuonekana kwa macho. Nitafutwe kwa optical aid. Kwa optical aid inaweza kuonekana, hata kwetu inaweza kuonekana kwa optical aid, lakini pia ni kwa shida. 0.5 sio mwezi mkubwa ndugu zangu. Nitazama dakika 35 baada ya jua kuzama. Kwa hivyo siku ya Jumamosi ndugu zangu, ambao wale wamekamilisha 30 Saudia, wallahi mwezi hauwezi kuonekana kwa macho. Haiwezekani siku mkamilishe mwezi siku 30 kisha mwezi bado unatafutwa na telescopes ndugu zangu. Hatutie akili. Hii inamaanisha wazi kuwa tarehe 30 yenu ni makosa. Hiyo ni sawa, ni tarehe 29, ndio maana ni nyembamba sana mpaka itafutwe.
Na sisi hapa tunatarajia tutatafuta, tutatoka kuitafuta siku ya Jumamosi, lakini uwezekano mkubwa tusione East Africa. Tutajaribu kadri ya uwezo. Sasa tunaenda tarehe 30 kwetu sisi, ambayo itakuwa ni tarehe 1 ya Saudia, itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa Julai. Ndugu zangu, tarehe 30 yetu mwezi umri utakuwa ni masaa 40 na dakika 25. Itakuwa upana wake ni 3%, kwa sababu jana ilikuwa 0.5, siku ya pili itakuwa 3%, inapanuka, imekuwa imesonga mbali na jua, imetengeza angle kubwa, itaonekana kwa muda mrefu zaidi. Kwa hivyo msituambie kuwa tukitoka tukakosa kuona siku ya Jumamosi ukatuambia tarehe Jumapili kwa mwezi ni mkubwa, mwezi ni wa jana, sijui ni wa juzi. Ndugu zangu, tunajua mwezi itazama saa 1 na dakika 51, mwezi itakaa juu kwa muda wa dakika 88, 1 hour 28 minutes, tunajua upana wake 3%. Kwa hivyo msije mkatuambia ati ni mwezi ni mkubwa. Ndugu zangu, tunajua in advance mwezi itazama saa 1 na dakika 51 na itakuwa kubwa na itakaa kwa muda mrefu na kila mtu ataona. Kwa hivyo haya masala mimi nazungumzia ndugu zangu ni kufikisha ujumbe tu kwa wale wanaotaka kufuata haki na wale ambao wanataka kufuata ushabiki na wamefunga akili zao. Hii ujumbe si kwenu nyinyi, ni kwa wale ambao wanataka kufuata haki wafate kwa amri ya Mtume, kwa mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa mwezi kwetu unaandama kwa kuonekana mwezi na sio kwa kufuata msimamo mseto. Mara tunafuata sijui kuangalia local sighting, mara baadaye tunasubiri Saudia. Hakuna ndugu zangu msimamo wa kusema ati tufateni mwezi wakati fulani, tufate mahali pamoja peke yake ndio tunaangalia. Hino ni rai, hata Sheikh Ibn Baz amesema hino haina asli katika kitabu wala sunna. Kwa hivyo ndio inaleta matatizo haya ndugu zangu. Tusiporegea katika misingi ya haki, hii msururu itakuwa inaendelea mpaka lini? Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.